Kwa jina naitwa Atuganile Jimmy Mbosolela. Tukio lilipotokea leo nilikuwa na wanafunzi darasani 19 ndio waliokuwepo darasani kuanzia asubuhi mpaka saa 3:30. Wakati tumeshaandaa watoto wamekaa wanaanza kuandika, ndio tukasikia, mimi nikiwepo hapa ofisini nikasikia kishindo kikapiga kwa nguvu, ndio kuja kukimbia ni ukuta, kumbe umepiga ukuta wa darasa langu. Ndio tukaanza kutoa hivi vitu mnavyoviona hapa, kwanza kuokoa watoto watatu wamepoteza maisha, watoto sita wenyewe hawajaumia popote, ni wazima, walikimbia. Watoto 10 ndio waliojeruhiwa. Siku nyingine kama yuko nomo hivi, kama hamna mvua, watoto wanakuwa kama 29 wanacheza hapo, 29, 25. Sio siku zote wanaweza kaja wote, lakini kwenye attendance nina watoto 29. Waliopoteza maisha ni mmoja wa kike, wawili ndio wa kiume. Ni majirani, mmoja jirani hapa, mwingine chini kidogo. Huyo mmoja ana miaka 5, huyo hapa msichana miaka 5, ako au wa kiume mmoja na miaka 5, mwingine ana miaka 6. Majina yao, mmoja anaitwa, au waliofariki wa kike anaitwa Neema Nelson, wa kiume waliofariki au wawili, mmoja anaitwa Blaston Gate, mwingine anaitwa Abrazaki. Ulikuwa hakuna dalili yoyote ilikuwa inaonyesha, na ndio maana hata tulikaa hata tuangalie, tunajua tu tuko salama. Naona ni hizi mvua zilizonyesha, naona zili nani kwa ndani ndani, ulikuwa hauonekani, ndio ukabeba ukuta wote ukapiga ukuta wangu. Yaani aliweka kama ukuta kama fence kuzuia nyumba yake. Sasa huo ukuta ndio uliochomoka pale uka. Kwa hiyo ulikuwa huonyeshi dalili zozote hata kuweka, maana ingeonyesha dalili wala nisingekaa na watoto. Nisingeweza kukaa hata kidogo. Na pia hata mvua ikinyesha huwa mara nyingi inakuwa attention na watoa. Nakaa kwa, yani japo tu naogopa, lakini naangalia tu kwamba hebu ngoja nisogee pembeni. Lakini sasa mvua ilikuwa imeacha, tumekaa watoto, jua linawaka. Ndio kitu hicho kinatokea. Kwa upande wangu, kwa sababu walivyofika hao DC na nani, mimi nilikuwa niko hospitali na watoto. Kwa hiyo hapa wala hawakunioji mimi, mara mwisho ndio wamekuja kunioji kuhusu tukio na watoto niko wangapi, lakini wakati wa hiyo, wakati tunawanani watoto sikufanikiwa kuongea na mkuu yoyote. Athari yenyewe kama hivi, kubomolewa ukuta, viti vyangu vyote vimepasuka, ila hiyo inayouma ni hao watoto tu waliokufa ambao huwezi kutafuta hata roho zao yani. Ndio hicho kitu. Na kitu ninachoomba ndugu mtangazaji, nilikuwa naomba hata huo ukuta wanisaidie kutoa ulioko hapo, ili sikaleta tena nyingine, maana ni hatarishi bado. Unaona, kutokana na yote, ona kreki zote hizo zilizopigwa, ina maana kulivyopigwa kote huku mimi yani ni kama naanza upya. Kwa hiyo hiyo haijalishi, ila sasa hao watoto waliokufa inauma sana.
Katika baadhi ya watoto ambao wamefariki, labda kuna ambao umeweza kuzungumza na wazazi wao?
Kwa sasa hivi
Tangu asubuhi
hakuna aliyekuwa anaweza kuzungumza. Wakati tunasaidia kila mtu, tulikuwa tunatafuta jinsi ya kuokoa watoto ili waweze kuamka. Kwa hiyo katika huo muda, yani hivi ndio unavyofika ndugu mtangazaji, ndio natoka hospitali. Oh. Kwa hiyo siwezi kujua hata hao watoto wako kwenye mudi gani, hao wazazi. Sijaongea na mzazi yoyote kwa sababu mimi mwenyewe nimeumia mno. Unaona? Sina cha kusema ila namwachia Mungu.
Pole sana. Kazi hii ndio ilikuwa inakusaidia kumudu mahitaji ya kila siku
Ndio hii, sina kazi nyingine ndugu mtangazaji.
Kwa miaka yote mitatu?
Yote, maana nilipomaliza ni ndio hii nilikuwa Nilikuwa nafundisha, nilikuwa nimeajiriwa, ndio nikaona niko nikajiajiri mwenyewe. Nilianza kuajiriwa. Sijawahi kuajiriwa serikalini, nilikuwa kwenye shule binafsi. Kwa hizo nilizokuwa nafundisha, baada ya kukaa nikaona ni vizuri nifungue katika mazingira yangu ya nyumbani ili niweze kumudu na familia yangu na watoto. Maana ndio hii inanipa kipato na watoto wangu.
Kwa miaka mingapi umekuwa ukifundisha kwenye shule binafsi?
Kwa miaka, yani sasa hivi ni mwaka wa 10. Mimi ni mwalimu nafundisha. Ila miaka 3 ndio nimeanza sasa kujimudu, naanza kufundisha mwenyewe kwenye, ndio nilikuwa nimeanza nikafungua hapa na nikaanza kufundisha mwenyewe. Sijamuona huyo jirani mpaka saizi. Kwa hiyo sijui hata kama amepata hiyo taarifa, hata namba yake sina.
Labda baada ya tukio kuisha, kwa sababu umesema ni kazi ambayo ilikuwa inakuingizia kipato, je, uko tayari kuendelea na kazi hii au umejipangaje?
Ndugu mtangazaji, mimi niko tayari kuendelea na hii kazi, lakini mazingira yangu ni magumu, pa kuanzia ni wapi? Ni wapi ambapo nitaweza kufundishia? Ndio nilikuwa naomba hata serikali, kwa sababu mimi najimudu na najua yani najua jinsi ya ni mwalimu, naweza kumwandaa mtoto akaenda shule ya primary hizi za kawaida na akaenda ni English medium. Lakini sasa kutokana na mazingira na kipato changu kidogo, uunge huku na familia na kuangalia mambo ya shule, maana sina shughuli nyingine, ndio hiyo ilikuwa inaniletea kipato.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.